Naendelea kukukumbusha kusubscribe YouTube channel ya Nac Media kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe, lakini pia nakukumbusha kuendelea kutufuatilia kupitia Instagram akaunti yetu tunatumia Nac Media. Siku ya jana, lebo kubwa Tanzania na Afrika Mashariki, lebo ya WCB Wasafi iliweza kufanya press conference kwa ajili ya kutangaza uzinduzi wa album ya Mbosso ambayo inaenda kwa jina Definition of Love. Lakini wakati wa kumaliza press conference, wakati wanatoka wasanii wa WCB, msanii maarufu na mbishi huyu ni Shilole aliweza kuja na mwanadada anayedai ametoka Ufaransa kwa ajili ya kuja kumuona Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Shilole, alidai shabiki huyu ametoka nchini Ufaransa na amefunga safari ili akutane na star huyo wa muziki barani Afrika, na yeye alifanikisha hilo kutokana na ukaribu uliopo kati ya yeye na Diamond. Lakini Shilole mwenyewe anasema ameamua kufanya hivyo kwa sababu alivutiwa na mdada huyo, lakini pia ameona kwamba Diamond Platnumz yupo single, ndio maana aliweza kuwakutanisha wawili hao. Lakini hii imekuwa na sura tofauti kwa watu wengi, lakini pia kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye yeye kwa kupitia Instagram akaunti yake kaandika ujumbe mrefu kamwandikia Shilole kwa kuashiria kwamba hakupendezwa na kitendo hicho cha yeye kumkutanisha na shabiki huyo. Ameandika ujumbe huu Instagram: kama mzazi, hakuna anayefurahia kuona mwanaye analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu, ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au unavyomchukulia Official Shilole. Usirudie tena, na sio maisha ya kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo. Sijapenda Official Shilole ulichokifanya, zingatia faili. Huu ni ujumbe ambao Mama Dangote ameweza kumwandikia Shilole baada ya kitendo cha jana. Kumbuka kusubscribe YouTube channel ya Nac Media kwa update zaidi, lakini pia tufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kwa update zaidi.